What we need is solutions, sio kuzungumza tu juu ya shida, because tayari Mwenyezi Mungu ametupatia majukumu kupitia kwa hii wananchi. Wamepiga kura yao, wametupatia nafasi. They don't want to hear us leading all the time from the book of Lamentation. Saa ingine pia tulete hope na solutions kwa hizo shida. Mambo ya Nzoia hii nimesikia watu wakiongea sana. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Privatization Commission, na ile watu huwa wanasema sio ukweli, because we were not selling. We were looking at how to turn the company around, whether through strategic investment or partnerships, whatever, because mkulima wa miwa anataka pahali ya kuuza miwa yake na alipwe pesa yake. That is all he needs. Hii mastori tumekuwa nayo mingi and the companies are just going down year after year. Tunangoja wakati wa siasa tunaanza kuongea, but we have problems. From 1970s there has not been serious investment in terms of even companies to generate employment for our people. But we'll find we are talking hii vitu ni kama hadithi, tunakuja tu tunaongea, and yet ile meza pahali hii maneno inafaa itatuliwe, we are not there. Hiyo ndio shida tuko nayo. We are not there sometimes, or even when we are there, we are so unfocused that we cannot push the agenda.